Haleluya, haleluya, Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Mimi ninaimba leo, haleluya, haleluya, Mwokozi. Kila mtu sema haleluya, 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 Mwokozi. Inua sauti, haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, haleluya, kwake Mwokozi. Haleluya, nasema wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, sema wastahili, wastahili, wastahili Bwana Yesu wewe Mwokozi, oh, wastahili wewe, oh, hakuna kama wewe, wastahili Mwokozi, wastahili Baba yangu, wastahili, haleluya, wastahili Baba, wastahili Mwokozi. Twakupenda, twakupenda, twakupenda Mwokozi Yesu, twakupenda wewe, kwa sababu ulitupenda. Hey, twakupenda, twakupenda Baba, hakuna kama wewe, Say, yeah.
Hallelujah.
Glory to Jesus, glory to Jesus. Bwana asifiwe. Karibisha marafiki, karibisha marafiki tuweze kuabudu tena.
Hallelujah.
Karibisha marafiki. Invite every friend. We are talking about marriage.
Hallelujah.
Leo tunazungumzia ndoa, lakini kama Roho Mtakatifu atashift kwenye kitu kingine, tunaenda na upepo wa Roho Mtakatifu. Karibisha marafiki ulionao. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah to the Most High God.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hey, hallelujah.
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 Thank you, Jesus. Karibisha marafiki, karibisha marafiki na share kwenye Facebook yako, share kwenye Facebook yako.
Hallelujah. Mwokozi.
Karibisha marafiki, Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Thank you again for joining us today. Asante sana kujiunga nasi leo.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Hebu tuabudu kidogo tunaposubiri watu wengine waweze kuingia.
Mwokozi.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Yes, God.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes, God. Yes, God.
Hallelujah.
Yes, God.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Asante Yesu. Asante Mungu wetu mwema.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakukaribisha katikati yetu tena mchana wa leo na jioni ya leo kwa wengine.
Hallelujah. Asante Mwokozi wetu. Asante Baba yetu.
Asante sana Jehova, kwa kuwa wewe unabakia kuwa Mungu kwetu, unabakia kuwa msaada wetu, unabakia kuwa kiongozi wetu, unabakia kuwa mtetezi wetu, unabakia kuwa mwalimu wetu, unabakia kuwa nguzo yetu Bwana.
Asante msaada wetu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Asante kwa sababu tuko hapa tulipo kwa sababu ya mkono wako.
Asante Mwokozi.
Kwa jina la Yesu Kristo, kaa katikati yetu leo.
Ndiyo Bwana.
Roho Mtakatifu, tunakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Tuguse leo, sema nasi leo kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Sema na mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Sema na kila mmoja atakayeingia katika kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Ndiyo Bwana.
Tunakupenda Bwana, tunakutukuza Mtakatifu.
Ndiyo Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna mlinzi kama wewe, hakuna mlinzi kama wewe, hakuna mwalimu kama wewe, hakuna mwalimu kama wewe, hakuna mvumilivu kama wewe, hakuna mvumilivu kama wewe, hakuna, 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 hakuna mwenye huruma kama wewe, hakuna mwenye huruma kama wewe, hakuna mwenye upendo kama wewe, hakuna mwenye upendo kama wewe.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, hakuna. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mwokozi. Ndiyo Mfalme. Ndiyo Mwokozi. Haleluya. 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 Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Asante Mwokozi. Asante Mwokozi.
Hey Baba, tunakukaribisha, karibu katikati yetu, tuguse leo Bwana, kwa jina la Yesu, tuguse Mtakatifu.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunakupenda, tunakushukuru Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume na mapepo yanayojihudhurisha katika kipindi hiki, mapepo yanayojihudhurisha kuwazuia watu wako walisilisikie neno, mapepo yanayojihudhurisha kuwazuia watu wako wasilisikilize neno, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, toka mapepo, toka mapepo, toka, achilia kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Tunayafunga katika jina la Yesu. Tunayasambaratisha katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ah,
Tunakutukuza Mtakatifu, tunakupenda. Sante kwa yote Bwana, in Jesus mighty name, and everybody say amen.
ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Amen.
Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunakushukuru Mungu wetu mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Hallelujah.
Asante Bwana, asante kimbilio letu, asante uzima wetu, asante Mungu wetu mwema.
Ndiyo Bwana. Asante Mwokozi. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mwokozi.
Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kujiunga nasi.
Hallelujah.
Usiache kushare kwenye Facebook yako na usiache kuwakaribisha marafiki zako.
Hallelujah.
Napenda tuyaseme maneno ya Mungu leo, yale ambayo Bwana anapenda kutupatia na kutuongoza kwa siku ya leo.
Hallelujah.
Nakushukuru sana kwa kujiunga nasi. Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki sana sana sana.
Hallelujah.
Asante sana kwa kujiunga nasi. Nitampatia nafasi Pastor Nnunu apate kukusalimia na kusema kile ambacho moyo wake unaguswa kukisema, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima aliyotupa siku ya leo.
Amen.
Tumeamka tuko salama, watoto wako vizuri, wameenda shule.
Yes. Yes.
Tunamshukuru Mungu sana.
Yes.
Unajua maishani ukiona wengine wanalia kuna kilio, ukiamka nyumbani ukakuta wote mko vizuri, unamshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Donis, kwamba Mungu ametupa uzima tena leo.
Praise God. Kwa jina la Yesu.
Tuko pamoja. Jana nilikuwa peke yangu, lakini leo tuko na pastor. Kwa hiyo na mimi nasikia kama nimepata msaada.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Amen, amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Karibuni sana, tunawapenda.
Kweli.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Mungu akubariki. Asante kwa kujiunga nasi leo. Tunapenda kuzungumza ndoa, lakini nahisi kuna mahali kuna uwezekano tukajikuta ndoa tumeacha somewhere, lakini kama tutaweza kwenda mpaka mwisho itakuwa sawa tu, lakini Roho Mtakatifu akitupigisha kona tutapiga kona. Tunapenda sana vile Roho Mtakatifu anavyopenda kufanya, lakini I feel strongly somewhere tutakata kona, lakini sijui, ngoja tuone jinsi ambavyo Roho ataturuhusu tuende.
Ndio. Amen.
Nasikia kuomba tena.
Amen, Pastor.
Asante Mtakatifu mwema.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu, nakupenda.
Asante Bwana. Ndio Bwana.
Roho Mtakatifu, nakuabudu.
Hallelujah.
Mungu mkuu, nakuabudu.
Ndio.
Jehova, nakuabudu.
Hallelujah.
Yesu mwema uliyeniokoa, nakuabudu.
Asante. Hallelujah. Hallelujah.
Nakushukuru sana.
Ndio Bwana.
Isingekuwa ni wewe, nisingekuwa hapa nilipo leo.
Mfalme wa amani. Asante Bwana.
Wako watu wengi wanabarikiwa na maisha yangu na Nnunu kwa sababu uliniokoa.
Hallelujah. Ndio Bwana.
Ningekataa kuokoka, haya yasingetokea leo.
Ndio. Ndio Bwana.
Nikupe nini?
Asante.
Niseme nini kwako Bwana?
Asante Mtakatifu.
Mwimbaji wa wimbo akasema, nikupe nini Bwana?
Asante Mwokozi. Asante Bwana.
Niseme nini?
Ndio.
Akasema, niseme nini Bwana?
Ndio Bwana.
Niseme nini Bwana?
Ndio Bwana.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Ndio Baba. Yes God.
Ninakushukuru leo, ninakushukuru sana kwa kuniokoa kwa neema yako.
Hallelujah. Yes God.
Asante, ulituokoa Jehova, ukatulinda tufike hapa tulipo.
Hallelujah. Hallelujah. Asante Mwokozi.
Roho Mtakatifu, maneno yanasema wewe huwavuta watu waje kwako.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Kwa jina la Yesu tunaomba watakaokuwa wanajiunga nasi leo, ukaguse mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Waguse Bwana.
Hata wale wasiopenda kutuangalia, Roho Mtakatifu, could you touch their hearts today?
Waguse kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Could you please touch their hearts today?
Ndio Bwana.
I don't know what you have in store for your people, but I feel in my spirit that something is about to happen.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
I feel in my spirit that something is about to happen.
Kwa jina la Yesu.
Sikia moyoni mwangu kipo kitu kinakwenda kutokea kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Mwokozi.
Iko nguvu inakwenda kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni mwamba, mwamba imara.
Hallelujah. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Mwokozi.
Hakuna mwamba kama wewe, hakuna mwamba kama wewe, hakuna mwamba kama wewe.
Hallelujah. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Wewe ni mwamba, wewe ni mwamba Jehova, wewe ni mwamba Jehova, wewe ni mwamba Jehova, wewe ni mwamba usiotikisika.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mwamba usiotikisika. Mwamba usiotikisika.
Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Bwana wetu, asante Mungu wetu, tunakushukuru.
Hallelujah. Asante Mwokozi. Asante. Asante.
Kaa katikati yetu Bwana, sema na mioyo yetu leo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yesu. Amen.
Amen. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu sana ambaye ametujalia kuwepo tena leo. Hebu tusikilize wimbo huu mara moja.
Yeah.
Mshukuru Mungu sana kwa sababu kweli ni mwamba, ametutoa mbali sana.
Azam
Endelea kukaribisha marafiki, liko neno leo, lakini Bwana ametutoa mbali sana.
Chilobu. Mwamba ni Yesu, mwamba, hey, Baba.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya.
Hallelujah. Yes God.
Wewe mfalme wetu, kimbilio letu, hatuna nafasi ingine ya kwenda Baba.
Yes Lord.
Oh, wewe njo mwanzo na mwisho ya mambo yote.
Hallelujah. Yes Lord.
Unapanguza kama machozi ya watoto yako Baba. Oh, mwamba wangu Baba. Panji mwiya pasinji mwenda ni malumunda mwanye.
Hallelujah.
Itabangela nkwasa tusomba nkwambila nyange. Wamujulwe, wamujulu wanyeyo.
Yes Lord. Yes God.
Dereja msambo wanyu kujula maji ya Yesu wanye. Yesu, Yesu.
Yes God.
Akia, zambi munena nuku.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Witaba kuja bulunda ne muntu bumeme.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Ah. Kusuku waya netu ya neba.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Kasha kumikuna mile mile mumpongolesa ne mubibanda banda.
Nakupenda Yesu. Nakupenda Mtakatifu. Asante Yesu, asante Yesu.
Hey, bachi bakubenga bakubenga.
Hallelujah.
Tetu tufafane ba Yesu tubanda tukweka bwa bwalu bweba. Kusuku waya netu ya neba. Mwitaba Johnson chalwa mema weba. Nasha mukuluka nejuke Yesu. Cheye menu chabakeni mwewa. Mushikishwa majitu abantu. Mwena bantu ne mwena bintu. Wakambula Mordekai sente kuchivi ekushala mulombo jwa bantu kubukola batanza cheba. Aileza mulwe Zambi wanyeyo yelele wanyi zambi mulajila kumikuna pambe Nzambi kutudi bafuma ne bankula Nzambi kutuyaya kukadi pabuipi nkupa chini Yesu wanyi. Napesi yo motema na ngai, yo moninga na nga, ngolu monene koyeba yo Yesu. Napesi yo motema na ngai, nyonso ya ngai Yesu mpona yo.
Hallelujah.
Ata natamboli na libulu na kufa, nayebi papa yozali mpona kolongisa ngai.
Hallelujah. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Cheyemenu cha bakeni mwewa mujikiji wa majitu wa bantu, mulami wa bantu ne bintu.
Asante sana kwa kujiunga nasi. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kuzungumzia ndoa. Nilipokuwa kwenye shughuli ya leo asubuhi,
Yes, Baba.
nikasikia Roho Mtakatifu ananinong'oneza kitu, sijui mahali pa kukianzia, lakini kuandaa kitabu cha 10 Commandments of Marriage.
Mm. Mm. Jesus.
Inaweza ikawa na details zaidi ya 10, lakini 10 Commandments of Marriage, the do and the don'ts.
My God. My God.
Vitu ambavyo vinasaidia ndoa, mtu anakuwa na picha, usifanye nini, nini uepuke.
Mm. Mungu.
Vinasaidia sana kulinda ndoa zetu. Kwa hiyo labda tutavigusia vitu vichache katika hilo eneo, lakini nafikiri pia tuangalie vitu vichache hapa ambavyo ninataka kuviingiza katika ndoa na mama ataweza kusaidia kuving'arisha zaidi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiache kukaribisha marafiki zako. Tunataka kuzungumza the 10, these are 15 of them. 15 most common causes of accidents. Nilifundisha kanisani na nilifundisha kidogo hapa. Causes, the most causes of accidents. Kwa Kiswahili sasa unasema vitu common, vitu vijulikanavyo, vitu 15 vinavyojulikana na ambavyo vinahusika sana kwenye kusababisha ajali.
Mm. Vitu. Eh. Mm.
Nitaviweka hivi vitu kwenye ndoa.
My God.
Ndoa zinakuwaga na ajali,
Kweli.
na ajali inapotokea, ajali zingine huwa mwenzako anaondoka. Nazungumzia ajali za uzima wa ndoa, sizungumzia ajali za kufa mtu kufariki. Ni ajali zinazoweza kusababisha ndoa ikafa,
Mm. Mm.
ajali zinazoweza zikasababisha makovu ndani ya ndoa, ajali zinazoweza kusababisha machungu ndani ya ndoa.
Mm.
Utusikilize vizuri, ukaribishe marafiki zako. Unajifunza vitu vikubwa kutoka kwa Pastor Nnunu, unajifunza vitu vingi kutoka kwetu. Namshukuru Mungu sana pale ambapo Mungu anapatia nafasi Pastor Nnunu kuweza kuja na kusema na ninyi na kuwatia moyo. Jana mlibarikiwa sana, Mungu ni mwema. Na leo pia Bwana atakwenda kutubariki kile kiasi atakachoweza kutubariki, lakini jana ilikuwa ni hatari sana. Kama ulikosa, usiwe unakosa vipindi hivi. Waambie marafiki zako. Kama unajiunga na sisi na hujui tunaingia saa ngapi, lazima uende kwenye Facebook yako, utufuate sisi kwenye Facebook, ubonyeze neno limeandikwa following, follow. Ukibonyeza hilo neno linaitwa follow, uliza hata mtu, uliza watu wanaojua. Ukibonyeza follow, maanake ni kwamba tunapotokea live na wewe simu yako inakwambia kwamba tumeingia live.
Mm.
Hutaweza kuwa unapitwa na vile ambavyo Bwana anatupa tuweze kufundisha.
Mm.
The 15 most common causes of accidents.
Mm.
Na vibadilisha hivi kwenda kwenye ajali ndani ya ndoa. Unisikilize kwa makini, utusikilize kwa makini.
Ndio.
Cha kwanza ni distracted driving. Tunapoingia kwenye ndoa,
My God.
tumeingia ndani ya gari.
Mm.
Biblia yako inasema mume ni kichwa cha mke.
Cha nyumba. Mm.
Kwa hiyo anakuwa kichwa cha nyumba. Ni yeye anakuwa amekaa kwenye steering.
Kiswahili chetu tunasema steering.
Mm.
Mume anakuwa amekaa kwenye usukani, mume anaongoza gari.
Mm.
Wewe kama mume, kama unanisikiliza, umeweza kujiunga nasi, au wewe ni kijana unakwenda kuwa mume, unapoanza kuendesha gari la ndoa, unapoingia kwenye ndoa, uwe mwangalifu sana, usiwe distracted unapoendesha.
Mm. Ndio.
Kuna vitu vinajitokezaga kwenye maisha, kwenye ndoa, vingine ni vizuri sana na ni very attractive, vinaweza vikakufanya ukavutwa, ukawa distracted kwenye kuendesha.
Mm. Wow. Mm.
Jana nilikuwa namwangalia Steve Harvey akasema kwamba kumekuwepo na vitu vingi vinasababisha ajali barabarani, lakini kuna kingine kimeongezeka. And I was curious to see ni kitu gani hicho.
Mm. Ndio.
Akasema nitakuonesha video kwanza, alafu baada ya video utakuwa umejua ni kitu gani. Akasema, akaonesha video. Mtu mwanaume anaendesha gari, lakini pembeni wamesimama wasichana kwenye bikinis na vichupi, wamevaa viatu vya kawaida, wanavutia.
Right. Mm-hmm.
Yule bwana kwenye dereva aliwashangalia, hajakaa sawa, akagonga pembeni na gari yake bampa la mbele likang'oka
Jesus. Wow.
kwa kuangalia tu pembeni.
Jesus.
Sasa wakacheka hapo, wale wasichana wakacheka, akarudi nyuma, lakini kwa sababu ya aibu akaondoka. Bampa lilitoka, akaliacha pale chini.
Sababu ya aibu
Sasa Steve Harvey akasema, Steve anasema mimi najiuliza tu, akifika nyumbani anamuelezaje kwamba bampa limebaki wapi?
mke wake. Wow.
Sasa katika ndoa sisi kama wanaume lazima kwanza tujilinde na vinavyokuja kutudistract, vinavyokuja kutu hivi kudistract kwa Kiswahili nini?
Mm.
Vinavyokuja kutu kama kutuondolea
Vizuizi sijui,
nini attention.
kuto kufocus.
Kwa Kiswahili attention, basi mnaelewa.
Jamani, hebu tusaidieni, mkiona tuna nani hapo mnatuandikia hapo chini ni nini?
Mnaelewa. Unajilinda na vitu vinavyokutoa kwenye lengo.
Kutoka kwenye lengo.
Thank you so much. Kwenye lengo. Lengo ni kuibeba ndoa. Ukiwa na mwanaume ambaye sio mwangalifu na distraction, lazima mtapata ajali mahali.
Mm. Mungu wangu.
Mnanisikia?
Ndio.
Nirudie, I'm going to re-say again. I'm going to re-say the statement.
Mm. Mm.
Tusipokuwa waangalifu sisi wanaume tunapoendesha magari ya ndoa, kuna mahali tutasababisha ajali.
Mm.
Hiyo ajali italeta uchungu kwanza kwa tunaowaendesha ambao ni wake zetu, halafu italeta uchungu kwa watoto tunaowabeba.
Mm. Mungu wangu. Kweli.
Lazima tuwe waangalifu na destructive driving.
Mm.
Distracted driving. Lazima tuwe waangalifu unapokuwa unaendesha gari la ndoa.
Ndio.
Kuna vitu lazima uwe mwangalifu navyo, kuna maamuzi lazima uwe mwangalifu nayo, kwa sababu tusipokuwa waangalifu tutasababisha ajali kwenye ndoa zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ajali zingine sio lazima ndoa ivunjike, lakini ajali inaweza ika affect, inaweza ikaleta damage kwenye upendo.
Kweli, ni kweli.
Mtusikilize jamani, mtusikilize. Ajali inaweza ikaleta uchungu kwenye upendo, ikaleta kovu kwenye upendo, ukajikuta mwenzako hakupendi kama alivyokuwa anakupenda mwanzoni, kwa sababu kuna kitu umekifanya, na ni kwa sababu ulijiruhusu mwenyewe usiwe mwangalifu, ukawa hauwi mwangalifu na vinavyoweza kuwa vinakutoa kwenye focus ya ndoa, focus ya mke wako, focus ya vitu vya ndoa, ukajikuta unaanza kushika visu ambavyo hutaki kushika, unapokea simu ambazo hupaswi kupokea, una text usiyopaswa kutext, unafanya hata ajali zingine unapofanya vitu wakati usiokuwa sahihi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine ukiwa kwenye mataa unaweza ukatext, ukiwa kwenye mataa unaweza lakini huwezi kutext ukiwa unaendesha. Kuna maamuzi mengine lazima tuwe waangalifu tunayafanya wakati gani. Kuna maneno mengine lazima tuwe waangalifu tunayasema wakati gani.
Mm. Mungu tusaidie.
Kuna maneno ukiyasema wakati mbaya unaweza ukasababisha uchungu usiokuwa wa kawaida. Na pia kuna namna ya kusema vitu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunazungumza vitu vya muhimu sana leo jamani.
Amen, amen. Kweli.
The 15 most causes of accidents. Vitu 15 vinavyojulikana kusababisha ajali.
Mm.
Tunavichukua hivi tunaviingiza kwenye ndoa.
Mm.
Mungu atusaidie sana. Wanaume wengi tunapata shida, na hasa ndoa inapokuwa changa.
My God.
Unakuwa dereva mchanga, unakuwa dereva mpya.
Mm.
Unapokuwa unaendesha gari la ndoa, unapokuwa dereva mchanga wa ndoa, unajikuta unafanya shughuli ulizopaswa kufanya ukiwa unaendesha, unasababisha ajali.
Mm.
Sasa ajali zingine unaweza ukachukua muda kabla hujaweza kurecover.
Ndio.
Lakini the consequences are just consequences. You just cannot avoid them.
Mm.
The consequences are just consequences. Consequences kwa Kiswahili. Madhara.
Mother.
Yeah. Madhara ni madhara, yanapotokea yanatokea tu, na lazima ukifanya ajali ujiruhusu kupitia utaratibu wa uponyaji.
Mm.
Huwezi kupata ajali leo ukategemea kesho utapona kama umeumia.
Ni kweli.
Lazima ujipatie nafasi na ufuate maelezo ya daktari.
Ni kweli kabisa pasi.
Ufuate maelezo ya daktari namna gani ya kurecover kutoka maumivu ya ajali.
Kweli kabisa. Ndio.
Kuna ajali zingine ukipata lazima uende hospitali. Kuna ajali zingine zikitokea kwenye ndoa lazima mkamuone mganga wa ndoa.
Jesus.
Mkikataa, wakati mwingine mume hataki aibu, wakati mwingine mwanamke hataki aibu. Hiyo sio dawa ndugu yangu. Utaendelea kupata ugonjwa ndani ya hiyo ajali na utaua ndoa. Lazima umuone daktari akupatie utaratibu, akupatie dose, aweze kuprescribe prescription ambayo inafaa kwa recovery yako, kwa namna ya kupona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
That was A. B, distracted driving. B yake, wale akina mama mnapokuwa na sisi tunapoendesha magari lazima mtuombee. Tumeshikilia gari la familia. Kuna maamuzi tukifanya sisi wanaume, wewe mama na watoto mtasafa.
Ni kweli.
Kwa hiyo as busy as you can be, never be busy to pray for your husband. I'm going to say that one more time. As busy as we are, as busy as you are, do not be too busy to pray for your husband.
Kweli, Mungu atusaidie. Kweli.
Hata uwe busy kiasi gani, usiwe busy sana uwezi kumwombea mume wako. Ameshika steering.
Mm.
Ukiangalia uchunguzi wa kisayansi, wa kidaktari, wanaoleta ukimwi ndani ya ndoa wengi ni wanaume,
Mm. Mm. Jesus.
sio wanawake wengi. Wengi ni wanaume. Wako wanawake wanaofanya hivyo pia, lakini wengi ni wanaume.
Mm.
Usipomwombea mume wako, anaweza akafanya ajali moja tu, moja moja tu.
Mm.
Sio tu kwamba itaua ndoa, itawaua na ninyi. Halafu watoto wanabakia hawana wazazi.
Ondoka duniani. Mm. Mm.
Usiwe busy. Don't be too busy to pray for your husband.
Mungu tusaidie.
Do not be too busy to pray for your husband.
Mm.
Na Mungu atusaidie tuwe na waume, tuwe waume, au wewe uwe na mume, wewe uwe na mume, au sisi tuwe waume ambao tunajali kwanza kujiombea kwanza kabisa tupate ufahamu. Maana ufahamu nao usipokamata the
Mm.
awareness that my goodness, I'm driving this car.
Ndio.
I have important people in this car.
Mm.
I have my wife is very important. I have my children. Tusipofika mahali tukawa very aware of who we are, tutafanya maamuzi ambayo yataleta shida sana kwenye ndoa.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hebu nimruhusu mama kama ana kitu cha kuchangia tuweze kuendelea, kama hana nitaendelea, lakini karibu mama.
Nitaka niongeze pasa niseme kwamba alafu waume pia wawaruhusu wake zao kuomba, kwa sababu saa nyingine unaweza kukuta mume hayuko, hajui umuhimu wa mke wake kuomba, kwa hiyo akiingia kuomba, wewe mbona ukiomba unakachukua muda mwingi, unaweza kuwa.
Kabisa. Powerful. Kweli. Kweli. Mama anasema hapa, ananiambia mimi niseme, lakini pia ngoja niseme kwa sababu anapenda mimi niseme. Lazima sisi akina baba tutengeneze ratiba isiyokodolea macho pesa anazoingiza mama.
Ukikodolea macho pesa anazoingiza mama, hautamruhusu akae nyumbani kuomba. Unafurahia paycheck. Mnanisikia kina baba? Mnanisikia?
Mungu wangu.
Nafikiri nyewe wengine mnahitaji niwatumie clips, nikutumie clip umtumie mume wako kwa namna fulani hivi.
Kumbe ni kazi pia.
Usikodolee macho pesa anazoingiza mama ukasahau kwamba huyu mama ni lazima awe mwombaji.
Msisitiza.
Mimi sijui, lakini ukweli ni kwamba waombaji wakuu katika makanisa yote ni akina mama.
Ni kweli kabisa.
Ukiangalia maisha ya Yesu utakuta kwamba hata Yesu mwenyewe alizungukwa na akina mama zaidi.
Ni kweli kabisa.
We can never ignore the importance of women in our lives. Na ndio maana ukweli unabakia kwamba kina mama ni waombaji wazuri. Ukimwona una mke ambaye hapendi kuomba, muombee aweze kukamata hiyo roho. Wakati mwingine wako wa mama ambao hawawezi kuomba, hawajapata ile. Natamani kukaribisha uje Columbus nyumbani kwetu, tukubandike mikono ukamate roho ya kuomba. Ukianza kuomba unasikia unatikisa vitu katika ulimwengu wa roho. Lazima akina mama muamke, muombee waume zenu. Wakati mwingine mume wako ana act stupid, ana act crazy.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine mume wako hajali vitu fulani, anatakiwa kupata uamsho, anahitaji kupata awareness, anatakiwa kuwa aware kwamba my goodness, I am a driver.
Jesus. Ndio. Ndio.
Tunawasababisha hata mahali pengine wake zetu wanachukua usukani, wanaanza kuwa madereva wa ndoa zetu. Maana baba unafail kufanya maamuzi, unapata shida, unafanya maamuzi ajabu ajabu, au you are too selfish.
Yes.
Maamuzi unayoyafanya, it has to have a credit on your side. Yaani ukifanya maamuzi lazima yawe yanakupa kafaida fulani.
Mungu wangu.
It's very bad. It's very bad, very bad. Ni mbaya sana. Lazima akina mama muwaombee waume zenu, mtuombee jamani, mtuombee, mtuombee.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine hata kama hatuko aware sana na umuhimu wa udereva wetu, wakati mwingine maombi yako yanatuamsha usingizini. Kwa jina la Yesu nakuombea, namuombea mume wako sasa.
Ndio.
In the name of Jesus.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wake up in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Wake up in the name of Jesus. Wake up in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wake up in the name of Jesus. Amka, amka kwa jina la Yesu.
My God, yes.
Amka uwe aware kwamba umebeba mtoto wa watu, umemchukua kwao huyo binti, umemchukua kwao, alikuwa hana shida, umemchukua kwao, leo unaanza kumsababishia makovu, analia kila wiki, lazima alie, kila wiki lazima alie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini?
My God.
Kwa nini? Mungu atusaidie sana.
Jesus.
Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Na kuombea wewe mama ujue kuomba.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Wakati mwingine ni mapepo yametumwa. Mapepo yanajua nikimdistract mume, nimemess up the whole safari, nimeharibu safari nzima, safari ya ndoa imeharibika.
It's true. It's very true.
Mungu akusaidie wewe mama kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Nakwenda kukuombea wewe mama ambaye unapata shida kuomba.
Ndio.
Inawezekana umezaliwa katika familia ambayo hamkuwa mnafundishwa kuomba. Inawezekana umezaliwa katika familia ambayo ulikuwa unaenda kanisa hamfundishi kuomba, ni sala tu, Baba uliye mbinguni, afu mnaenda nyumbani.
Ndio.
Umeingia kwenye mapambano sasa, lazima ujue kuomba. Yale mambo ya sala sala zile ulijifunza kule, it's not working. It's not working.
Jesus.
This is a warfare. It's a battle.
Ni vita.
It's a warfare. You got to get up. You got to get up and begin to fight in the spirit.
Kweli.
Tunakwenda kukuombea alafu tutaendelea na somo kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Ndio Bwana, katika jina la Yesu.
Karibisha marafiki zako. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kina mama. I really want somebody to get that spirit of prayer.
Kwa damu ya Yesu.
Nataka mtu apokee roho ya maombi leo kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Nataka upokee roho ya maombi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Upokee roho ya maombi kwa jina la Yesu Kristo.
Ombea mama wa Bwana.
Upokee roho ya maombi kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Upokee roho ya maombi kwa jina la Yesu Kristo.
Kawatembelee kule walipo.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wakapokee nguvu yako Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wakapokee kiu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kiu ya kutafuta uso wako, kiu ya kukupenda, kiu ya kukutii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunamwombea huyu dada, huyu mama ambaye anapata shida kuomba. Mungu mwema, leo ukamguse. Roho wako wa maombi akashuke juu yake. Roho ya maombi ikashuke juu yake kwa jina la Yesu. Roho ya maombi ikashuke juu yake kwa jina la Yesu.
Pale alipo Roho wako Mtakatifu akatembee katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Roho ya maombi Roho ya maombi, roho ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya kuomba kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, kamshindie vita kwa jina la Yesu, kamshindie vita vyake kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya maombi sasa, pokea roho ya maombi in the name of Jesus,
Yes God, katika jina la Yesu, kawaguse watu wako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama, hebu omba, hebu omba in the name of Jesus, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Baba yetu,
Karibisha marafiki, tunaombea wakina mama mpate roho ya maombi, mweze kujua kuombea waume zenu, madereva wa ndoa zenu, kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu tunawainua wamama wa mikononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu.
Haleluya! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Maneno yako yanasema tukipokea nguvu tutapokea nguvu Roho akitujilia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu ninawaombea wale Bwana, kwanza hata wale ambao hawajapokea Roho Mtakatifu lakini wamempa Yesu maisha yao.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu kawajaze kwa Roho wako Bwana, kawajaze kwa Roho wako Jehova, kawaguse katika jina la Yesu.
Yes Baba, yes Baba, yes Baba, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunaenda kinyume na kila mipaka ambayo shetani ameiweka kwa jina la Yesu. Tunakwenda pale ambapo kila wakijaribu wanashindwa katika jina la Yesu. Kwa mamlaka uliotupa tunavunja kila vibambazi, tunavunja katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana ukawavute karibu na wewe, wakaone umuhimu wa kuomba, wakaone umuhimu wa kutafuta uso wako katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wasipate frustration za ndoa wakataka kujiua, bali wakautafute uso wako Bwana, nao ukaingilie kati nyumba zao, ukaingilie kati ndoa zao, ukaingilie kati watoto wao katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya! Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunalitia jina lako, jina lenye nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, kwa maana una nguvu na uweza, hakuna lisilowezekana kwako.
Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Sante Bwana. Amen, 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 amen. Haleluya. Asante Mtakatifu, asante Mungu wetu mwema.
Haleluya, Yesu wetu.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ajali, sababu ya kwanza inasababisha ajali katika ndoa, distracted driving.
Ndio Bwana.
Distracted driving, uendeshaji wa gari unaosongwa songwa songwa na vitu, unaosongwa songwa na vitu hivyo vinavyokusonga vinaweza vikakusababishia ukafanya ajali. Lazima uwe mwangalifu na nini unaviruhusu vikusonge.
Ndio,
Wewe kama mume na akina mama, lazima mjue kuwaombea waume zenu wanapokuwa wanaendesha magari.
ndio.
La pili, kwa akina mama, wakati mume wako unajua ndiye dereva wa gari, uwe mwangalifu na vitu unavyomwambia, kwa maana kwamba uwe mwangalifu na maneno unayotamka. Kama kuna maeneo ambayo anapata shida, uwe mwangalifu namna gani unavyomwambia. Kuna maneno mengine yanatia uchungu sana, kuna maneno mengine yanatia huzuni sana, kuna maneno mengine yanaumiza moyo.
Ndio.
Yakimjaa hayo hatapenda kuendesha hilo gari.
My God.
Yakimjaa hayo hatapenda kuendesha hilo gari. Hata ukimwambia vipi, hapendi kuendesha hilo gari. Anatamani akachukue gari jingine, aendeshe gari jingine, au anatamani wewe ushuke apande mwingine. Mnanielewa?
Ndio.
Anafika mahali anatamani wewe ushuke apande mwingine, atakayejua namna ya kumwambia vitu positive, anajua namna ya kumwambia vizuri, anajua kumsemesha vizuri, anajua kumchekesha, anajua kumheshimu, anajua kumsikiliza.
Ndio.
Ni muhimu sana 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 sana. Kuna complications zingine zinaweza kujitokeza hapo. Unaweza ukawa unapenda kusikia yale unayopenda kusikia kama mume. Unapenda uambiwe yale tu unapenda kusikia. Ukiambiwa yale ambayo hupendi kusikia kwa sababu una kiburi, shida inakuja. Hapo ndipo Bwana anapohitajika. Naweza nikakaa kwenye hiyo moja mpaka kesho.
Ndio.
Let's move on to the next. Ngoja tuende kwenye ya pili yake kwa jina la Yesu Kristo. Karibisha marafiki zako na ushare kwenye Facebook tunapoendelea.
Jesus.
Namba 2 ni drunk driving. Drunk driving, kuendesha gari umelewa au umekunywa excessively. Katika ndoa tunapokuwa tunaendesha magari kama waume na tunapokuwa tunaendesha magari kama wanawake pia, Ukumbuke kwamba kuna vitu vingine hutakiwi kuviendekeza too much.
Ndio.
Ukikiendekeza too much kitaleta shida.
Mm.
Mama alizungumza wiki iliyopita kuhusu simu. Simu zinasumbua ndoa nyingi.
Ni kweli.
Sumu zinasumbua ndoa nyingi. Wengine wameleweshwa na simu, lakini pia wengine sio simu. Mwingine amelewa pombe inaitwa familia yake kwao. Yaani it's all about familia yake. Wengine wote you don't matter for nothing. Mwingine amelewa mama, yaani mama yake ndio namba moja.
Mungu wangu.
Husemi kitu chochote kinyume na mama yake. Ukisema mnagombana. Hata mama yake akiwa amekosea hakosolewagi.
Mm.
Akina baba, Mungu atusaidie tusilewe. Kuna vitu hatupasi kuviruhusu vikawa excessive ndani yetu.
Mungu wangu.
We have to stay focused on driving our marriage car.
Mm.
Lazima tubakie tunaweka tumefocus kwenye uendeshaji wa magari yetu ambayo ni ndoa zetu.
Mm. Ndio.
Mwingine amelewa mali. Mali ni muhimu kwake kuliko mke.
Mm. Mm.
Pesa ni muhimu kuliko mke. Jamani, tunaweza tukakaa hapa sijui mama, unanisikia?
Mm. Kusikia?
Yaani kuna wengine jamani, Mungu atusaidie. Yeye pesa ni namba moja. Na kuitafuta pesa ni namba moja. Yaani chochote kisizidi. Wengine huduma ni namba moja. Yaani huduma ni namba moja, mke anafuatia baadaye. Mungu atusaidie kujua kuwa na kiasi.
Mm.
Kiasi jamani. Kiasi jamani, kiasi. Tujichunguze ni kitu gani kinakuwa too much.
Mm.
Kitasababisha ajali.
Ni kweli.
Kitasababisha ajali.
Ni kweli.
Mwingine amejaa ubinafsi.
Mm.
Yaani kuna watu ni kuna mume ni mbinafsi kweli kweli.
Wow.
Kuna mwanamke ni mbinafsi kweli kweli. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Mungu atusaidie sana tujue namna ya kubalance. Nisikae muda mrefu mama, kama nataka kuzungumza kama nini?
Na.
Kama nini mama?
Leo sina cha kuzungumza.
Mama, jana ulikuwa unawasha moto. I don't want to dominate this thing.
No.
Are you sure?
Uh-huh.
Mwingine amelewesha na marafiki. Yaani jamani, kuna mwingine marafiki wa pembeni kwanza ni wengi, halafu ni wa muhimu kwake.
Mungu atusaidie.
Marafiki ni wengi, halafu ni wa muhimu kwake. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Mungu atusaidie sana. Kwa sababu marafiki wanaweza pia wakakusababisha ukafanya ajali. Maana yake unaweza ukawa unawasikiliza marafiki. Wanasema hivi, wanasemaga hivi. If you hang around 10 robbers, if you hang around too long with 10 robbers, ukikaa ukispendi muda mwingi sana na majambazi 10, unajua wa 11 atakuja kuwa nani?
10. We mwenyewe una spend no time.
Wewe. Ukikaa muda mwingi ukawa unaspendi muda mwingi na wazinzi, una marafiki ni wazinzi, wewe unasema mimi sio mzinzi, wewe shauri yako. Wako 10 ni wazinzi, kila mtu ana kadem kake, ana kadem kake, ana kadem kake, ana kasichana kake. Anakuambia si naenda kwenye happy hour. Uko kwenye happy hour kuna watu, kuna wanaume 10 marafiki zake yuko nao huko. Sijui mwingine anasema mimi nakwenda na mimi na spend tu muda. Ukispendi muda mrefu na malaya 10, whether ni mwanamke au mwanamume 10, wa 11 siku.
Mungu wangu.
Biblia inasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza?
Ni kweli.
Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza?
Mm.
Si Mungu atusaidie.
Sana.
Si ni Mungu atusaidie jamani?
Ni kweli kabisa.
Ndio maana unatakiwa kushare haya mafundisho kwenye Facebook na kuwakaribisha marafiki zako. Tunazungumza vitu muhimu sana. Hivi ni vitu ambavyo lazima tuwe waangalifu navyo kwenye ndoa zetu, kuepuka ajali za kwenye ndoa.
Ndio.
Ajali zingine unaweza ukapona ukarudia ukaendelea vizuri, ajali zingine huponi, ndoa inakufa.
It's true. Ni kweli. Mungu atusaidie.
Ajali zingine zinasababisha maumivu au makovu ambayo kila ukiliangalia unasikia uchungu. Kila ukiliangalia unasikia uchungu. Mungu atusaidie sana. Lazima tuwe waangalifu sana na nini tunakiruhusu kinakuwa too much ndani yetu. Nitaishi hapo mama.
Amen.
Nitaishi hapo. Kama una swali usiache kuuliza. Kama una swali usiache kuuliza. Kwa jina la Yesu. Cha pili, cha tatu. Cha tatu. Speeding. Speeding. Kuendesha gari kwa spidi kubwa, kwenda kwa haraka sana. Hata mahali pa kupunguza mwendo unataka kuendelea na spidi. Umeambiwa hapa kuna katatizo kametokea kwenye hii barabara, lazima upunguze spidi uende 25. Hivi unajua tunazungumza vitu vikubwa sana katika ndoa.
Vikubwa sana.
Haiwezekani kwenye ndoa siku zote barabara ikawa imekaa vizuri.
Kweli kabisa.
Kuna mahali ndoa inafika kwenye kona. Mnanisikia watu wa Mungu?
Ni kweli.
Kuna mahali barabara inafika kwenye kona, lazima upunguze mwendo ili uweze kuikata kona vizuri na kwa uangalifu. Kona nyingine ni maisha yametokea tu, wakati mwingine ugonjwa umetokea. Ugonjwa ni kona kwenye ndoa.
Ni kweli.
Mke wako uliyekuwa unampenda ana sura nzuri, ana ngozi nzuri, kimetokea kitu, ngozi yake sio nzuri tena. Lazima u slow down, uanze kumsaidia, uanze kumsaidia, upunguze mwendo, uache haraka ya mambo yote ambayo yanakukimbiza kimbiza. Kuna vitu vingi tunaweza kuvizungumza katika hilo eneo, speeding, speeding. Wakati mwingine unakuwa so aware na so knowledgeable na vitu vingi. Umeoa msichana au mwanamke ambaye hayuko as fast as you are, hana knowledge ulionayo wewe. Usimkimbize kimbize, mtapata ajali. Utamuingiza ambako haelewi, utamconnect na watu ambao anatakiwa kuwasoma kwanza. Wewe ulishawasoma ukawaelewa, lakini anapokuja mwanamke mke wako ni tofauti na maumbile tofauti, usimconnect na watu wengine. Unakuwa tu wewe ni mtu wa watu, mtu wa social, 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 kusocial tu unamconnect, mmeenda sio kwenye party, mmeenda sio kwa party ile, mmeenda party ile, unamconnect, unampeleka mbio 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 mbio, haumpi nafasi ya kuwasoma watu. Hata mtapata ajali, anaweza akaconnect na watu wabaya ikala kwako.
It's true. Na nafikiri kitu kingine Pastor, kwa sababu sisi ni Waafrika na tunaongea na culture za Kiafrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye ndoa za Kiafrika nyingi utakuta wamama ndio wanawachunguza wababa.
Ndio. Come on mama. Come on.
Yaani mama ndio utakuta anahangaika na vitabu vya ndoa.
Ndio.
Mama ndio anahangaika amjue baba ana tabia gani, lakini wababa wala hawahangaiki.
Mungu atusaidie sana.
Baba yuko tu pale anakaa kama mfalme.
Mungu atusaidie sana.
Inakuwa kama mama ndo anamhitaji baba, lakini baba anamhitaji mama. Na kwa sababu sisi wa mama tunaenda ukishaanza kupata watoto hauwezi kuwa the same.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unagundua jinsi ambavyo mume wako hakupendi kama vile alivyokuwa anakupenda zamani, lakini macho yake yapo kwa dogodogo.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo wewe sasa unaanza kuhangaika, sijui nimsaidiaje ili nimlete kwenye nomo, lakini yeye hahangaiki kukuleta wewe kwenye nomo.
Jesus. Jesus. Come on mama. Come on. Come on mama. Come on, come on, come on, come on, come on.
Na hivi vitu ndio baadaye utakuta nyumbani wanasema, yani yule mwanamke ana tabia ya kizungu sana. Sio tabia ya kizungu.
Jesus.
Wazungu wana learn how to treat their wives.
Come on.
Wazungu wanaonyesha mapenzi kwa wake zao.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta wanawake wakishafanyiwa vitu vya ajabu vingi, anajifunza uzungu.
Ndio. Yes one.
Anafika sehemu anasema, wewe kama utaelewa, wewe utaelewa shauri yako. Mimi nimeshakaa muda mwingi najaribu kukusoma, najaribu kukusaidia.
Jesus.
Kwa hiyo utakuta mimi nacho my opinion, naona kama wamama wengi wamechoka.
Ndio mama. Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Na kwa sababu wamama ndio wanakimbia na watoto.
Come on.
Ukizala wanne unaweza kimbia na watoto.
Yes.
Yeah, Anaenda kule sio anatafuta vitu gani?
Yes. Yes.
Pati ile yupo, pati wewe huwezi kwenda kwa sababu huku unanyonyesha.
Kabisa.
Huku unafanya hivi.
Kabisa.
Mind ya mwanaume pasta, hata sijui tuisaidieje. Haikui ikajiona kama yenyewe imekuwa.
Jesus.
Ila mind sisi wa mama ukishazaa watoto wawili unasema ah, nimeshakuwa mzazi, kwani nikae nyumbani leo watoto.
Mungu wangu.
Sasa tunasaidiaje wa baba wafikie kipindi ambacho na wenyewe, kwa sababu inaleta shida gani pasta?
Ndio.
Inaleta shida kwamba mama akitaka kujieleza hawezi kujieleza,
Ndio. Kweli.
ila baba akitaka kujieleza mama utakaa chini akuelezee, na ukikataa unaweza kupigwa.
Na ukikataa ni shida.
Lakini mama anajikuta anabeba uchungu mwingi kwa sababu hana muda wa kujieleza.
Kabisa.
Kwanza huyo baba hana muda wa kumsikiza mkewe, lakini ana muda wa marafiki, ana muda wa ndugu, ana muda wa familia.
Kabisa. Kabisa. Mungu wetu. Mungu wetu.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, na ningependa kwa sababu wewe baba ni mwanaume, hebu tusaidie katika ile eneo ili wa baba wajue kwamba wamama na wenyewe wanahitaji kupewa attention. Thank you.
Kwanza kabisa sisi kina baba, unapomuoa msichana, ni vizuri uwe umepata pia mafundisho.
Mm.
Vijana wengi tunapojikuta tunaoa na hatukupata muda wa kufundishwa vitu vya muhimu kuhusu mwanamke, kwamba kuna mahali atafika atabadilika. Lazima mind yako umeiweka kwamba kuna mahali atabadilika, na anapoendelea kubadilika unakuwa unamsaidia asibadilike too quick too soon.
Mm.
Too quick too soon.
Mm-hmm.
Nazungumzia maumbile kwa sababu lazima tuongee ukweli. Cha kwanza kinachotukamata wanaume, macho yanaona uzuri wa mwanamke.
Mm.
Ndio cha kwanza kinachotuvuta. Alafu tabia inafuatia baadaye. Tunavutwaga na uzuri wa mwanamke kwanza, alafu unaanza kumchunguza tabia zake.
Mm.
Lakini kwa sababu uzuri ndio ulitukamata kwanza, inabakia pale pale. Baadaye unakuja kupenda tabia yake zaidi na vitu vingine, uzuri unabakia pale pale. Sasa anapoanza kuzaa watoto, sasa hili itabidi wewe na mke wako ndio mliangalie. Hakuna kitu kinaniuma au kinanisumbua, ninakazana kumzalisha mke wangu, kumzalisha mke wangu, na kila akizaa anazidi kubadilika, kila akizaa anazidi kubadilika, kila akizaa anazidi kubadilika. Wanafika watoto 7, 8. Sijui kama mafundisho mengine mtayachukua jamani, hasa kwa sisi tunaoishi mjini. Hata kule kijijini wapo. Unaweza kuwa unakaa kijijini lakini macho yako yako kiaina. Mungu atusaidie sana. Unapokuwa unamzalisha mke wako ni kamoja kakitokeleza tu kando kametoka amedondoka, umegonga kengine, kakikaa kengine bado kananyonya nyonya kengine, mwili wa mama unakongoloka, alafu wewe mwenyewe unaanza kutokuwa huvutiwi na ule mwili wake.
Ndio.
Ukishapata shida ya kutokuvutiwa na mwili wake na hujajaa roho, mimi nakwambia Saida atakuvutia, Shakwikwi atakuvutia, Stella atakuvutia,
Ndio.
na majina mnaweza mkataja majina. Kama unamjua msichana fulani ambaye anamsumbua mume wako, bandika jina hapo ili mume wako akija kusoma aseme ameshamjua nini.
Mm.
Bandika pale, weka jina lake hapo. Hapa ni mahali pazuri pa kumtaja yule msichana ambaye anasumbua mume wako. Mwambie mume wako, namjua siku hizi mimi tena umeshanichoka, unanizalisha, umenichoka, unatoa toa macho kwa Sabina. Weka jina hapo, si Sabina au nani, weka hapa. Mungu atusaidie sana. Unapomzalisha sana anazidi. Kwa hiyo lazima wewe unajua ili ulishike. Kuna wengine maskini hawakuwa na haya, hawakuwa na knowledge, hawakuwa na haya mafundisho. Kwa hiyo walikuwa wanazaa kwa sababu baba alizaa, mama alizaa, walizaa watoto 12.
Ni kweli.
Kwa hiyo na wewe unakuwa unataka kushindana na baba yako ugonge 12. Unataka kushindana na mama yako Sio miaka hii tunaishi. Alafu hakuna kitu kibaya kama kupingana na ukweli. Narudia tena, hakuna kitu kibaya kama kupingana na ukweli. Kuna watu wengine ni wabishi kweli, utafikiri wamechanjwa.
Hiyo sasa.
Yaani ni mbishi, hata ukweli anataka kubishana na ukweli.
Yaani
Unamwambia mvua ikinyesha huna mwamvuli utaloana. Anakataa. Huo ni ukweli.
kulikuwa
Hukuwezi kupingana na ukweli. We acha ubishi. Miaka tunayoishi sasa hivi sio miaka ya baba zetu.
ni kweli
Miaka tunayoishi sasa hivi ina vivutio vingi kuliko zamani.
distractions nyingi.
Uzuri wa wasichana na namna wanavyojikibu. Kwanza mpaka huwa anakaa anajiuliza, hivi zamani, maana siku hizi mama kuna tusichana tuzuri tu wengi.
Unajiuliza zamani tulikuwepo?
Walikuwa wapi? Wanajiremba we pasta, kwa sababu kuna wengine wakitoa makeup utakimbia.
I know. Yeah. Eba. Eba gango. Eba.
Siku hizi kila mtu anajua kujiremba.
Mama nyene. Mama nyene.
Alafu ni siku za mwisho, kwa hiyo vinogesheo viko vingi na vivutio viko vingi. Alafu kitu kingine tuongezee pasta, kuna nguvu za giza pia.
Ndio.
Kuna watu wengine wanatumia nguvu za giza.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vya kuwavutia wababa viko vingi kiasi ambacho utakuta yani akinasu ameenda, hakumbuki tena mkewe.
Ndio. Nakwambia lazima tuwasaidie kina mama.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Kwa hiyo tujitahidi unapokuwa mnazaa, kwa sababu kumbuka yeye ndio anapitia magumu ya kuharibu mwili wake.
Ndio.
Kwa hiyo pay attention sasa, kwa sababu ni chombo hicho, lazima ukilinde.
Ndio.
Nakumbuka tulipokuwa tunapata watoto mimi na Nunu, nilikuwa namwambia yeye ndio aamue. Na huyo hapa shahidi. Unataka tupate mtoto? Hapana. Sema sawa. Kwa sababu kwanza niliona mtoto wa kwanza uchungu na maumivu aliyopitia, nikasema asalala. This is
It's true.
Alafu nilikuwa sipendi tu vile, yani tu inakuwa unakuta li daktari li mwanaume tuliko hapo, tuliko tu li mwanaume tu. Hakuna madaktari wanawake hawa. Anyway, basi sasa. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo nikamwambia mama, wewe utakuwa unaamua. Utakuwa unaamua. Tunakwenda kwa uangalifu ili tukifika huko mbele hawa vifaranga uliozaa ukawafurahia watoto wengi, si unajua wanaendaga, wakiondoka unabakia sasa na uliyekuwa unamzalisha kama mashine.
Mke wako ni kweli bana. Ni kweli bana.
Sasa unabaki unamshangaa, wewe naye na hilo tumbo, naye anakuja kuangalia, hey, hili tumbo unafikiri ilikuja mwenyewe? Wewe ulikuwa unakazana tu, unakazana, unakazana.
Oh, basi natosha.
Si ni Mungu atusaidie? Si ni Mungu atusaidie jamani?
Mungu wangu.
Sasa tunaelekea wapi?
Mimi nafikiri tubakie jamani, hivi tumefikia wapi kwanza?
Tuishie hapa hapa. Tumefikia, tunazungumzia kuhusu ulisema kwamba mwanamke lazima tuwasaidie, maana anahangaika na watoto, anakuza watoto.
Ndio, na wamama jamani, pia tujitahidi labda tukijifungua kujirudisha mwili.
Ndio. Kabisa. Halafu wewe mama unapokuwa unajifungua umkumbuke kwamba huyu mwamba wako huyu. Jiambie huyu mwamba nisipokuwa mwangalifu nikajilinda, mwamba ataanza kuona wale wasichana wengine wale ambao wengine wameshajiambia hawatazaa kwanza, au wengine bado hawajachagua, bado wanatembea, atawaona wengine huko, atakukimbia. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia uwe mwangalifu.
It's true.
Ukijifungua wewe ngoja, mapenzi yanalewesha.
Hata kama umepasa
Usikubali kulewa mapenzi ukaacha kujishughulikia. Mnanisikia?
kweli,
Usikubali mapenzi yaka, oh honey, honey, oh baby, oh baby, oh baby.
you look good.
Unajiona unazidi kunenepa tu, unajiona tumbo linazidi kuwa kubwa, unajiona, unajua si niseme hili, si nisiseme, ngoja niliseme, nasema tu kwa sababu maana nzuri.
Okay. Mimi sijui nataka kusema nini kwa hiyo hata.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini I don't know.
Yo, na kweli hujui maana hauko kwenye.
Mimi sijui, mimi nimekaa tu hapo na kusikiliza.
Ni ndio kabisa. Si niseme.
Usikize moyoni.
Moyo nimesikiliza. Moyo. Moyo. Sasa sijui kama ni huu ni moyo wangu au wa Mungu, lakini nimeusikiliza. Sasa nisemeje? Niseme hivi. Mchunguze mume wako upate kujua anapenda maumbile yako yakae wapi.
Uzito wako.
Uzito wako. Kuna wanaume wanapenda mwanamke mnene. Kama mume wako anapenda uwe mnene, kula chizi, kunywa maziwa, kula baga tatu tatu kwa siku, nenepa. Maanake mume wako anapenda wanene. Ukigundua mume wako anatukodole, alafu asikudanganya kwambia, ah mama, wewe hivyo ulivyo mimi nakupenda tu hivyo. Asikudanganye, unajua unabaki nyumbani, akienda kazini huoni anavyohangaika.
Humuoni Stella wa kazini kwake, humuoni Saida wa ile kampuni ya pili yake pale, huwaoni hao, hujui karibu na umbo fulani mume wako akikaona anachanganyikiwa.
Sure.
Uwe mwangalifu, asikudanganya kwambia uchunguze mpaka umwelewe.
Ndio.
Sasa wanaume wengine nasikia hawaeleweki.
Unaona unasema mama mchunguzi.
Mama mchunguze baba.
Yani.
Kwa sababu ni fact mama, hatuwezi kupingana nao. Wa baba wanakuwaga ndio wanakuwaga most of the time wanakuwaga wa kwanza, au tunakuwaga wa kwanza.
It's true. Ni kweli.
Mungu atusaidie sana. Kwa lazima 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 uwe mwangalifu sana. Wababa wengine anakuwa haeleweki, mara anataka unenepe kidogo,
Kwambia unenepe akiona
akiona mara anataka mara upungue. Oh, mnaenda labda mwaka mmoja, na wewe naye umekuwa mwembamba sana, utafikiri nani bwana kanini bwana? Nataka nikishika tako ni nilishike. Yaani maneno hayo ni ya kiume tu yanakuwepo, yani unaweza ukalikataa, lakini kwa hivyo kuna wanaume mwanamke akipita na tako lake zuri, hata kama ni mtu wa roho unamuona tu ndio, kwa jina la Yesu. Ukweli unabakia. Mimi nakwambia usipingane na ukweli.
na nature.
Usipingane na ukweli. Jua namna kuicontrol. Huo ni ukweli kabisa. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe. Muda umeenda.
Ni kweli.
Muda umeenda sana.
Wow.
Tumefikia ya ngapi? Ya tatu. Tumefikia ya tatu. Ajali, vitu vinavyosababisha ajali ndani ya ndoa ndio tunavizungumzia hivyo. Viko 15, tumeshafika cha tatu. Najua mmechoka sana, wengine ni usiku, mnatakiwa muende mkalale. Poleni sana jamani. Situishie hapa leo, si ndio jamani? Kuna mtu anapiga simu hapa hajui kama tuko Facebook Live.
Hebu mpokee kwanza ujue ni nini.
Ngoja nipokee. Nipokee. Abel, niko Facebook Live.
Oh, samahani Pastor.
Masani kabisa ndugu yangu.
Hamna shida Pastor.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usipingane na ukweli. Kwa ninyi vijana ambao hujaoa, omba Mungu usiwe na kiherehere cha kuoa.
Maana ukishaoa umemaliza.
Umemaliza?
Tulia umpate mwenyewe anasuza moyo wako.
Anasuza moyo. Unanisikia kijana? Unanisikia we George?
Manake wako wengi wako ndani ya ndoa wanasema, yani ningepata opportunity ningemchukua yule.
Nakwambia.
Kuna watu wengine wadiriki hata anaweza akawaambia watu. Anaongea na mwanamke asema, yani wewe ningekuwa sijamuoa mke wangu, yani kwa kweli wewe ningekuoa wewe.
Yeah. Imagine.
Imagine mtu anasema
Na sasa anasema hapo, anasema ukweli, unajua.
moyo wake hapo.
Kwa hiyo wewe ukitaka kupingana na huo ukweli, wewe ni mjinga. Huo ndio ukweli.
Kwa sababu anasema kwa alijisemea moyo wake.
Ukiangalia mlango wa ndoa, yani huu mlango hapa unaitwa ndoa, utakuta kuna wengi wako kwenye mlango wanatoka. So I'm tired of doing the right thing. Nimechoka mimi, nimechoka zangu. Pote ya pote. Na hapo hapo kwenye mlango wa kuingia kwenye ndoa wamejaa vijana wengi wanataka kuingia.
Mungu tusaidie.
Uwe mwangalifu, usiwe na haraka sana na usichelewe sana kabisa.
Mwingine anataka kutoka na kuingia.
Lazima uombe Mungu akusaidie, lazima uombe Mungu akusaidie, lazima uombe Mungu akusaidie. Uoe yule ambaye anasuza moyo wako. Akiwa umekaa zako, hata kama umelala tu hapo chumbani, akiingia ukipiga tu jicho hivi unaona uumbaji, unasema rama raso. Yani ukiangalia uumbaji ni muhimu. Huo ni ukweli. Unaweza ukakataa, usibishane na ukweli, usibishane na ukweli.
Lakini pastor, what about Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Anaweza akampata leo alikuwa anapiga raba, kesho akamwona yule akasema sheba. Yaani inakuwaje hapo?
Sasa swali ni zuri. Mahali pengine vinapotokea hivyo ni distraction tu.
Okay.
Ukijua kufocus kwa huyo ambaye Mungu amekupa, hakuna shida.
Amen.
Mpendezeshe. Cha msingi vile vya msingi ambavyo ulikuwa unavipenda Bwana amempa, unakuwa una.
Amen.
Ndio maana wale ambao Mungu amewabariki wake zao, Mungu amewapa maumbile au vitu fulani ambavyo vinakamata macho haraka, huwa wakiingiaga kwenye ukumbi wanasemaga ndege gani wale na shingo refu?
Ndiyo.
Una ile ndege wana shingo refu, unaona wanaume wanainua inua macho, maana uumbaji unapita.
Ndege.
Uumbaji unapita. Na sisi wanaume, sikufunga kishikizo hapa. Mama kuniangalia kishikizo.
Sikuona.
Pole.
Jamani, leo ni siku ya pasta. Kwa hiyo na mimi namsikiliza.
Ukiingia mahali, kwa hiyo jamani, Mungu atusaidie sana. Usiwe, alafu kwa sisi ambao ni watu wa kiroho sana, usiwe wa kiroho sana
Ukaignore.
ukaolewa au ukaoa mtu kwa sababu ni wa kiroho sana.
Ndio.
Ndoa sio kiroho wakati wote.
Hiyo ni kweli.
Kuna wakati ambao vya kiroho vinakuwa havipo, vinakuwa tu ni vya mwilini. Sasa ukitoka rohoni ukaja, ukitoka rohoni ukaja bang, unaangalia unajiuliza, huyu ni nani? Ni mke wako? Huyu ni mume wako? Yule ulimchagua ukiwa rohoni. Hatuishi rohoni masaa yote, usidanganyike. Mungu hazihakiwi.
Yaani kwa maana nyingine labda niongezee kitu kwamba ndoa ni is about kuna neno nataka kulitumia la Kiingereza ambalo lina make sense sana.
Lazima nijipigie makofi kwanza
Unaangalia unakokwenda, hauangalii tu hapo hapo.
kabisa.
Kwa hiyo niseme nini?
Future.
Yaani unaangalia unakokwenda zaidi ya pale ulipo.
Angalia future labda.
Hauangalii tu mnapendana, wakati huo mnafurahiana, na wakati mwingine labda kunakuwa na mambo mnajificha jificha.
Angalia mbele. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu huchunguzi.
Kweli.
Kwa hiyo
Ni Bwana atusaidie.
kuna kitu pastor amesema nataka nikiweke vizuri.
Ndio.
Kiroho ni cha muhimu, lakini kisikufanye ufumbie macho vitu vingine.
Of course, of course. Tena ngoja nirudie vizuri ili uweze kunielewa na wewe utaendelea. Ninaposema usifocus kwenye kiroho tu, namaanisha na ni hivyo hivyo. Mtu anaweza kuwa ni wa kiroho mpaka akipita mbele yako hapo unasikia viti ndani ya nyumba vinainuka. Lakini mapenzi ambayo ndio yanashikaga, mapenzi ni moja ya mihimili ya uzima wa ndoa. Mapenzi jamani, ya mwilini yanafanya kwenye mwili. Kwa hiyo hata uwe wa kiroho kiasi gani, usiudharau mwili. Kuendelea sasa
Kiroho, ngoja niwatolee mfano. Kuna mtu mwingine anaweza akawa wa kiroho sana, lakini kwa siku ukikaa naye tu saa moja unatamani saa ya pili aende.
kabisa.
Si kama naeleweka.
Yeah, rudi tena.
Yaani kuna mtu mwingine sometimes unaweza kuwa na rafiki wa namna hiyo, ni wa kiroho sana, lakini ukishakaa naye masaa mawili, mkishamaliza kuongea mambo ya rohoni, vitu vingine anakuchosha. Yaani hata kama labda mmepata wageni, unasema natamani fulani aende, kwa sababu ha engage.
Kabisa. Ni kweli.
Yaani tunapokuwa ni watu wa rohoni, we have to be able to engage with the normal things or with the normal people
Yeah. Don't be too good, too spiritual kwamba you're not good on
to earthly things.
earth.
Let me break down so you can understand. Kwa sababu hiyo hiyo the same thing. Kama mtu sio wa kiroho, cha moto utakiona.
Vizuri sana.
Kwa hiyo kuna balance ya kimungu lazima iwepo pale.
Kabisa.
Ukiwa ni wa kiroho sana, ukaolewa na mtu ambaye sio wa kiroho, pia cha moto utakiona.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uoane kutokana na balance fulani.
Balance fulani.
Alafu pia jua hobi zenu,
Ndio.
kwa sababu hobi nazo zinaletaga baadaye shida kwenye ndoa.
Na
Mwenzio ana hobi 5, wewe katika zile hobi zake 5 hauna tai
ndio sasa inakuja issue moja. Ukikuta ana hobby tofauti na za kwako, lakini vitu vyote, vitu vingine vimekaa sawa. Tulijifunza kwamba ukimpata unayempenda unakuwa na tabia ya kutaka kublend.
ya kujifunza.
Kwa hiyo ukikuta ana hobby ambazo wewe huzipendi, una blend, you just blend in. Lakini ziwe hobby ambazo sio za uovu.
Exactly.
Kwa sababu mwenzako anapenda kunywa, ndio hobby yake kwenda kunywa, basi na wewe unasema nataka ublend in kwenda kunywa. Mtatoka siku moja kunywa, mmevimba macho.
Kwa hiyo lazima that you're so right.
Mtatuangana.
Kwa hiyo nimekuelewa pastor.
Umenielewa lakini hapo? Mtatuangana.
Ndio. Kwa hiyo
Kuna watu wakilewa wanatuangana kweli.
Ni kweli.
Inakuwa mbaya sana. Na mahali pengine analewa tu mmoja, anakuja kuleta ngumi ndani ya nyumba.
Ndio.
Unashukuru Mungu mwanamke ambaye anajua pia ngumi. Kwa inakuwa ni chapa ni kuchape.
Pasta, umekula sukari. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia na Mungu atusaidie, lakini balance inahitajika sana. Na pia purpose. Yes, I got my word. Nini nataka kuambia? Kuoana lazima muangalie purpose. Yes.
Na lengo
Na mimi na pasta tumeoana, lakini leo nikimwangalia pasta ana vitu vingi sana vinafanana na mimi. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo hata sijamwambia, yeye anasema tufanye this way. Yani our purpose is ni moja.
ni moja
Sasa aiangalia purpose ya maisha yako, alafu pia ukitaka kuolewa angalia huyo purpose ya mwenzio.
na mwenzako kabisa.
Hawezi kukwambia kila kitu, lakini unaweza ukamchunguza na kujua kwamba huyu maisha yake yakoje, kwamba nikitembea naye somewhere itabidi kila mtu achukue njia yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu awabariki sana. Nafikiri tumeongea sana leo.
Tumeongea sana, tumeongea sana. Ngoja nibandike cha mwisho basi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuweze kuwa waangalifu.
Amen.
Tubandike kingine cha mwisho. Kingine kinachosababisha ajali katika ndoa. Wako na jamani, kuna mtu anaandika hapa, mwanamke mwenye mkanda mweusi, black belt.
Yaani mkanda ule wa kubana tumbo
Wa nini? Kubana tumbo?
Ufanya mazoezi ya tumbo.
Hapana. Mkanda mweusi maana kumequalify kwenye ndio black belt. Unapewa black belt kwa sababu umequalify, umeshinda, umekuwa mpiganaji ngumi mzuri.
Okay.
Unamkumbuka yule mama rafiki yako, Mama Shamimu?
Don't say that bwana.
Hapana, just a story.
Don't do that.
Kuna huyu mama rafiki yetu, naye basi tulifute.
Usimtaje jina.
Kuna huyu mama mume wake alikuwa anakuja nyumbani, akija nyumbani anakuja anamletea ugomvi pale. Sasa anamletea ugomvi pale ndani, amekunywa, mama anamwambia sasa, ngoja hapa tutavunja vyombo, hebu twende nje.
Tutavunja vyombo, twende nje kwanza.
Wakienda nje kazi moja, wanadundana, mwanamke anapiga ngumi, sio mchezo. Mimi sasa sijui wewe mama unanisikiliza kama ngumi unazijua. Kuna binti yetu mmoja hapa kanisani, niliambiwa huko nyuma kabla hajaolewa, alipiga mtu kichwa mpaka jino la huyo aliyepiga kichwa likabakia kwenye kipaji cha huyo aliyepiga kichwa.
Yesu wangu.
Sasa unasema huyu mwanamke ni bondia ni nani? Wakati mwingine hata kama naongea naye huwa naongea naye huku nimeweka mikono hivi, sababu nakuwa sina uhakika. Sasa mwe mnajifunza kukwepa, hata kumekaa peke yako tu chumbani unafanya fanya hivi kwa sababu unafanya mazoezi. Lakini kama mume wako ni mgomvi, unafanya fanya ukiwa umekaa ndani ya nyumba unafanya fanya tu, anaanza kuuliza wewe mama, wewe ni shida gani? Sema fanya mazoezi itakusaidia. Siku ikipigwa pe, anashangaa.
Inatosha jamani, Mungu awabariki. Haleluya, inatosha pastor.
Mchezo.
Tutaonana na nyie tena.
Kuna nyingine nataka kuisema hapa.
Pastor yuko ni Jaki huko.
Mungu awabariki, tunawapenda kweli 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 kweli. Kwa hiyo usiache kuwa mwangalifu na vitu vinavyosababisha ajali kwenye ndoa. Tumezungumza mpaka cha tatu nafikiri. Kuna vingine 12 vya kuvipitia. Tutaishia hapa leo. Mungu awabariki sana, tunawapenda kwa mioyo yetu yote. Nataka kumshukuru dada yetu mmoja anaishi Uingereza, ametutumia sadaka. Mungu akubariki sana. Namuona hata Facebook hapa yupo. Dada Sesi, Mungu akubariki sana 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 sana, yaani sana.
Amen.
Unakaa Uingereza, unatuthamini kiasi hiki. Mungu akubariki sana mama yetu, tunakupenda, tunashukuru sana.
Amen.
Yuko Uingereza. Mimi nakwambia ukweli, wale wote ambao tunakaa hapa Marekani, wasikia ni kazi sana. Hapo ninamtoa dada yetu na mpenzi wetu Mama Tumaini Kaisi Katule. Huyu mama ana kila Mungu akimbariki huwa anaweza akatubariki pia, yaani anatupenda sana.
Mungu akubariki sana sana.
Mungu akubariki sana Datuma.
Tunafanya kazi ya kuomba na kukuombea na kuombea familia yako, na tunashukuru sana sana. Na nyie wengine wote ambao mnajitahidi, Mungu awabariki sana.
Na pia tunapoongea hapo tunaongea kuhusu, kwa sababu watu wanaosali kanisani pia wasijikute wanajisikia vibaya kwamba we didn't mention them.
Oh, hapana. Hapana, ni kweli.
They do a lot for the church and us.
Watu wa kanisani hatuweki watu wa kanisani hapa.
We don't want people to feel bad.
No. No, no, no. Watu wa kanisani.
Kwa hiyo
ANBC has the best people.
it's true.
ANBC has the best people. Wanatujali, wanatuthamini, wanatupa zawadi.
Sana.
Tunashukuru sana kwa zawadi mnazotupa. Zingine bado tunazisubiri. Mungu awabariki sana. Wale wengine wote, nilisema ukisikia moyoni mwako kututumia sadaka yako, tutashukuru. Nilisema tunataka kubadilisha internet hii, wakati mwingine inasumbuka, kwa tuliibadilisha na bado inasumbua. Kuna wakati mwingine inaleta vurugu, tunatakiwa kui-upgrade ili iweze kuwa na nguvu zaidi, hata mtu ambaye anakuwa hana network nzuri bado aweze kuona. Kwa hiyo sadaka yako itatusaidia sana kuweza kuwa na faster internet. Faster internet ni $200 kwa mwezi. $200 kwa mwezi hiyo internet. Na najua nyewe wengine Mungu amewabariki, mnaweza mkalifanya hilo. Tunawapenda sana. Mungu awabariki. Usiache kushare kwenye Facebook, usiache kupitia mafundisho, mtumie na yule unaweza kumtumia. Asante sana.
Amen.
Tuone kama kuna swali. Wakati swali lolote, una swali? Una swali la kuuliza?
Amen.
Swali la kuuliza. Disa, tunashukuru Disa, ulitutumia sadaka kutoka Malaysia.
Ndio.
Mungu akubariki. Malaysia, imagine Disa Nkone. Disa, asante sana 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 Disa kwa sadaka ulitutumia kutoka Malaysia. Imagine nyie mnaokaa mbali mnafanya kwenye. Mungu awabariki sana. Mwingine nani hapa? Mwingine nani hapa? Tunasubiri sadaka kutoka kwa Penzi. Tunasubiri sadaka kutoka kwa Fatuma Shanyika.
Pastor, don't do that.
Tunasubiri sadaka kutoka kwa Oliver Limo. Tunasubiri sadaka kutoka kwa AG Mwingira. Tena wewe Agnes, wewe mama, sadaka yako inabidi iwe ina manukato. Tunasubiri sadaka kutoka kwa Jacqueline Daniels. Mama, tutakupigia, tulipata message yako, tutakupigia.
Yeah.
Mungu akubariki. Tunakupenda kweli Jackie, tunakupenda sana. Nasubiri sadaka kutoka kwa Jenny Sikaisi. Mungu akubariki sana.
Ana swali hapa, vitu gani? Woo.
Kuna mtu mmoja anauliza hapa, anasema ni vitu gani vinampelekea mwenzi wako akupige? Tutavisema kwa haraka, lakini lazima tupate muda wa kuwauliza na watu wengine waweze kuchangia. Lakini cha kwanza ambacho kinamfanya mwenzi wako akupige, wengi wanaopigwa ni wanawake.
Kupata muda wa kustudy.
Ni wanaume wachache sana wanapigwa na wake zao. Wanaume wachache sana wanapigwa na wake zao. Na mara nyingi mwanamume, ukiona mke wako huwa anaweza kudunda, huwa una make sure kama aweze kufuli kufuli za nyumbani haziko ngumu, ila ukipigwa moja au ukaikwepa, unajua ukiinuka hapo uko mlangoni nje, au unaangalia dirisha, una make sure dirisha sio limekaza. Jua tu wewe fanya mazoezi ya hivi,
Bas.
akichapa ukakwepa, akigeuka hivi umening'inia dirishani, you are about to jump off. Lakini bila kuchekesha, kitu kinachomfanya mwanaume anampiga mke ni vitu vinavyomtia hasira. Sasa viko vitu vingi vinatia hasira. Hasira zinatofautiana. Kuna zile hasira ambayo ikifika mbali ndio inasumbua. Jitahidi, sijui aina ya mume uliye naye. Kuna vitu vingine mume akiwa anasema sema sana, usijitahidi kunajibu.
It's true.
Ukigundua kama ukiwa unajibu ndivyo anapata hasira, nyamaza. Hata kama unasikia unataka kumwambia neno lake, nyamaza tu kwanza.
Mungu atusaidie.
Endelea kumsoma. Endelea kumsoma, tafuta njia nyingine. Kwa hiyo vitu vinavyoleta shida ni vitu vinavyomtia hasira. Mwanaume mwingine yeye anatiwa na hasira akibishiwa. Tena ukimbishia vitu ambavyo ni vya muhimu sana anakasirika. Mwanaume mwingine kuna vitu hapendi kusikia. Kwa Kwa hiyo unamchunguza, ni vigumu kusema kimoja, ila tu the bottom line ni vitu vinavyomtia hasira. Mwingine hataki urudi nyumbani usiku, kwa hiyo kila ukirudi nyumbani usiku anakasirika. Mwingine hataki I mean, sijui, hebu unaweza ukaandika jamani, kuna mwenzetu ameuliza ni vitu gani vinaweza kumsababisha mwanaume akampiga mwanamke au mwanamke akampiga mwanaume. Hebu nani changieni kidogo hapo.
Mi nafikiri mdomo ndio unaweza kufanya mwanaume akakupiga.
Ndio. Mdomo ni kweli. Mdomo tena sana.
Mdomo alafu pia ukiwa uko too slow.
Too slow au jeuri. Jeuri. Jeuri inaweza kuwa ikaleta shida sana. Kwa hiyo jibu la haraka ni hilo mama, lakini tutatafuta namna pia ya kukupatia majibu ambayo ni makubwa zaidi. Again kuwakumbusha tu, Aziza Fifi, Mungu akubariki. Tunakupenda, tunasubiri sadaka yako. Ndiyo, wengine wako huku juu, ngoja tuanzie huku juu.
Pasa muda.
Muda upo lakini sadaka. Bwana Mungu anawabariki. Lorian Birungi, tunasubiri sadaka yako.
Amesema nami nitakuchapa.
Asante. Oh, mama. Theodosia, tunasubiri sadaka yako.
Kitu kwa penzi.
Mangaza, tunasubiri sadaka yako. Baraka Nyamombo, tunasubiri sadaka yako. Jacqueline Mjengwa Maiga Mapigano, tunasubiri sadaka yako. Mwingine nani? Mko wengi kweli, wengi sana. Upendo Zakaria, tunasubiri sadaka yako.
Doni. Donis.
Ruma Mahenge, tunasubiri sadaka yako. Feza Mwendanga, tunasubiri, lakini Feza unatupa sadaka. Mungu akubariki sana mama, atusubiri sadaka yako. Wewe ni mama kweli kweli kweli. Jamani, ngoja tuishie hapa. Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Ngoja watoto wetu wawasalimie. Come on, Dorian.
Ngoja mtoto wetu atusalimie, awasalimie, amefika kutoka shule. Wamefika kutoka shule. Ngoja aje awasalimie mara moja hapa. Huyu ni binti yetu. Come here. Stay the way you are. Stay the way you are.
Come here.
Ngoja awasalimie hapa. Huyu ni Doreen Nkone. Haya, salimia sasa.
Shikamoo, everybody. How are you?
Kiswahili.
Oh, Lord. Okay.
Kiswahili, Kiswahili.
I'm going to try my Swahili. Oof. See, when I get nervous, I forget it. Okay. So, okay.
Go close to him. Go close, right there.
Right there.
Shikamoo
Angalia.
what? Okay, shikamoo watu wote. Mimi ni Doreen. Ninafurahi sana kwa kuongea na them. How do I say that?
Na ninyi.
Ya nyinyi.
Na ninyi.
Na ninyi.
Nyote.
Nyote. Nakupenda sana.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana.
Mwacha sema kitu kidogo.
Endelea.
Flow free.
Hawezi kuflow. Hawezi kuflow.
Sema Kiingereza kidogo.
Oh, thank you. Okay. Hi, everybody. I'm Doreen. As you know, you've seen me a few times. It's very nice to talk to you guys, to see you. I know a few people are wondering where my show went, and I know somebody's going to ask about it, but don't worry, I'll be back soon. It's thank you for all the encouragement and all the work that you've been doing. Thank you for the encouragement you've been giving my parents. It's really nice to see your parents be happy and see that their work is doing well. It's flowing, it's impacting people. It really encourages us, especially as the kids, because we're kind of in the background. So nobody really knows what's going on with us, but people always know what's going on with our parents. So it's nice to see that you guys are commenting, you're sharing, all this stuff. It's very nice, and it encourages us very much to continue our work. It makes us strong. So I just want to thank you, thank you, thank you for everything that you're doing, and keep doing it.
And you are very beautiful. You are very beautiful and the only daughter.
Thank you so much. And don't do it.
Ni kazi kweli. When you are the only daughter, when you're the only daughter, And you're that beautiful? I just don't know.
We don't know, man. We just don't know.
I'm telling them boys. Huyu ni Dorin, asante sana. Ngoja tumlete Donis Junior, Donis Junior.
Donis Junior. Come on, Donis.
Utawasalimia kwa Kiswahili leo.
Come here, baba.
Ka.
Leo ndo leo.
Not in Swahili.
I'm sorry?
Not in Swahili. I'm getting English.
Jaribu Kiswahili kidogo kwanza.
Oh, Dad, please, not today. Let me.
Kidogo, no, kidogo tu kuwasalimia.
Kidogo tu. Shikamoo.
Na maneno machache ya Kiswahili. They love to hear your Swahili. They just love.
Oh, not today.
Yeah. Please.
Let me just say shikamo to you guys.
Look at them, look at them.
Alafu voice.
Yeah.
Shikamo, guys.
Kiingereza endelea. Kiingereza.
No, Swahili kwanza kidogo.
Thank you guys for it.
Kiswahili.
Sauti.
Habari zenu.
But this is my first time. Let me just give them a little taste. Maybe next time, when I'm prepared. Y'all put me on the spot. I'm not a spot player right now. Okay, I'm a practice player, but let me say hello to you guys.
Okay.
Thank you guys for watching my parents' show and supporting them and giving them advice and everything. It's a really big impact to us. I'd like to personally thank you guys because we see you guys comment and we see the feedback, and it's really a big impact. So thank you.
Bye. So Swahili, when utafanya Swahili lini sasa?
Thank you so much.
Well, huh? One of these, huh? What do you mean?
You pray about it.
Oh, yeah, I have to pray about it. God will tell me.
What Swahili to use?
Yeah. Maybe, yeah.
Okay, then you can go.
All right.
Thank you. Bye, Mungu awabariki, tunawapenda. We'll see you on Tuesday, Jumanne saa 5 asubuhi masaa ya huku. Jumanne saa 5 asubuhi. Kumbuka Jumanne tunaendelea na ndoa, au Roho Mtakatifu akileta kitu kingine tutafanya hicho kitu kingine. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Na sijui mama unataka kusema kitu chochote?
Sina chochote, Pastor.
Okay. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa tuweke mziki kidogo hapa wakati tunaachana, tuweze kufurahia kidogo.
Na tunaweza kuombea pia.
Tuwaombee kwanza. Tuwaombee. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I thank you now for every person and every marriage and every married person on this session today.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Ndio Bwana. Yes, Jesus.
Lord God, tunakushukuru sana kwa kila mtu aliyejiunga nasi leo. Tunakushukuru kwa ajili ya kila ndoa iliyoweza kuhudhuria leo.
Yes, Jesus.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila aliye katika ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba utawasaidia, utawalinda, linda ndoa zao kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Tawafunika Bwana. Talinda ndoa zao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Walinde na ajali zinazotokea katika ndoa.
Ndio Bwana.
Walinde Bwana kwa jina la Yesu. Tunawafunika na damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Ndio Mfalme.
Tunafunika kila ndoa na damu ya Yesu.
Walinde kwa jina la Yesu.
Tunawafunika waume zao, wake zao na damu ya Yesu, watoto kwa jina la Yesu.
Waepushe na za yule adui kwa jina la Yesu. Damu yako wafunike Bwana.
Ukawalinde Jehova, walinde Mungu Mtakatifu.
Ndio Mwokozi.
It is for your glory and only your glory.
Hallelujah. Sante Bwana.
Tunakupenda Bwana.
Sante Mwokozi.
In Jesus name we pray. Amen.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki.
Ngoja tupige wimbo mmoja hapa wa rafiki yetu huyu Mike Kalambai.
My God.
Halafu tutaweza kuendelea na mengine. Mungu awabariki sana. Usiache kushare, usiache kuonesha love, ile mioyo ya love ile usiache kuonesha. Tutafurahi sana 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 sana. Tunawapenda. Mungu awabariki sana. So nice, you guys are so nice. Thank you so much. So nice people. Very nice people. Very nice people.
Auntie Tuma, pole sana. Donis Junior amesema hello guys. Mbona kusema shikamoo? Pole Auntie Tuma. Penzi nitamwambia umeshawahi kumbeba huyu.
Jésus! Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Plus question de bêtises du diable dans ma vie. On y va! Yes! Come on!
Toyokwami mingi, tokomi na suka papa e, toprie togene mpe mingi, ekomi ntango ya témoignage. Oyo nazomona ekeseni na bandoto na ngai, oyo nazolota yango nazobika te o. Moumbu likolo ya mpunda, mwana Nzambe na makolo, bapagano bazodondwa na mokristu nazolela. Ntango nazoluka mwana ndumba botia bwaki mwana mokristo azangi bilei, mopagano alebwaki misusu na fulu.
Haleluya. Mike anakuja, Mike anakuja, anakuja Columbus, Ohio tena. Naweka moto.
Baposte ya minene ekoma condition okota na loge.
Tumeokoka, kwa hiyo tunacheza kwa hali ya kuokoka.
Oyo nazomona ye yango te olakaki na ngai, oyo nazobika ekeseni na maloba na yo. Abandoki boloki mpe mingi, trop c'est trop ekoki. Liboso tobwakaki bombe, sikoyo tosimbi chicote.
Haleluya.
Misala ya bana na Nzambe bozwi bovandeli yango, bacommerce bazosala, capital ezokola te o, baétudiant baza kotanga, misala ezali wapi?
Yes, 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 yes. Ah. Come on.
Bafonctionnaire bazosala, salaire bazosimba te o, policier na soda ya mboka sunga bango ya Yesu.
Ah. Come on, boy.
Baoyo bazwa mabala, mabota ezali wapi?
Ah.
Basusu mvula na mvula, maladi ezosila te o. Papa bitumba na mboka na nga na este ezosila te o.
Come on.
Banguna ya mboka Kongo balobi bakotika te o.
Wakati mwingine ukiwa na mume wako kucheza sio dhambi.
Unité ya mama ya Kongo ekoma nango bafue, baviole koboma koyiba, ozomona tozomona te o.
Wewe mnacheza nyumbani na mume wako au mke wako wakati mwingine, ila kama umeolewa na mwinjilisti ile moto moto anaweza kataa kucheza.
Oyo tozomona ekomama wapi Yesu na ngai?
Kwa hiyo muangalie kwanza.
Oyo tozovivre ezali te na maloba na yo.
Ah. Come on. Ah. Ah.
Na mbala oyo ekoki, papa kota likambo yango, nayoki kanda emati, ekanda molimo.
Hallelujah.
Papa tosi tolembi, kololoba liloba suka. Mwana mvula tokufelaka kaka na famille, tension na diabète eboma papa, lelo ekomi olanda ngai. Na biso mabala na famille kaka yaka tofanda. Seigneur, je t'en prie encore une fois, prends-moi le fouet. Fouette-moi tous les sorciers qui envoûtent ma famille.
Furahia ndoa yako, furahia ndoa yako.
Chicote-moi tous les sorciers qui envoûtent mon pays.
Ila kama una mume mgumu,
Les occultistes, magiciens, tous les tchors et les tchorcesses.
Tuko na Kongomani yuko pale, ndio maana tuko tunacheza.
Ah, yambalo yo c'est fini. Papa kota likambo yo, nayoki kanda emati, nalobi bien kanda molimo. Vraiment moi j'en ai marre. Papa loba liloba suka. Napondali ya papa, il faut que je tende la main. Soki bilaka na ye eza mpo na nga te, loba nayeba. 40 ans yango encore et toujours na ndako ya baparent. Papa baekotanga elongo babonga na la vie. Eske bolamu na yo eza kaka mpona basusu? Yango chicote moi tous ces sorciers qui envoûtent nos églises, qu'ils soient bishop, révérend, surtout prophète.
sasa mume wako kama hajui kucheza usimlazimishe. Maana wengine kama anacheza unakuta
Chicote.
sio ugomvi, sio ugomvi.
Ata bampasi eleki, botutu elati nga nzoto, bitumba ya butu mpe moi, ngai nakobanga te, mpo nayebi na bomoi na ngai Yesu nakangi motema, nayebi
Moto wa ndugu zetu wa Kongo.
Mungu awabariki sana.
Najua si tuko na kanisa Amerika na tuko na Wakongomani kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo culture yetu imechanganyana sana.
Kabisa kabisa.
Tuna Warundi, alafu tuna Wakongomani, alafu tuna Wakenya.
Ndio.
Kwa hiyo culture yetu imekuwa imechanganya.
Changanyiko.
Kwa hiyo All Nation Breakthrough Church.
Na kanisa letu inaitwa All Nations. Kwa hiyo tunachanganya nyimbo mbalimbali hapo, tunajifunza kacha mbalimbali.
So tunachanganya nyimbo mbalimbali mbalimbali, ili kila mtu afurahi nyumbani mwa Mungu.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Haleluya. Sana kabisa.
Asante sana.
Mungu awabariki sana sana sana.
Amen, Pastor. It was good to dance with you, Pastor Donis.
Bye bye. It was good, mama. It was good.
Alrighty.
It's always good to dance with someone you love. You know how it is.
Amen.
As in, you know how it is.
Amen.
Glory to God.